Bwana mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, nazidi kukudondoshea vitu ambavyo vitakufanya uonekane mjanja ndani ya 2025. Basi kama ni mara yako ya kwanza, usisite kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili kusudi na watu wengine waweze kupata elimu hii. Basi kama ilivyo ada, leo nimekudondoshea tena bonge la elimu ambalo litakufanya kuwa mjanja. Hivyo basi, bila kupoteza muda kabisa, hebu tuendelee. Je, unavijua vitoto vya 2000? Hapa utakuwa unanipata vizuri, maana vitoto hivi sasa hivi vimekuwa vina balaa sana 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 sana. Basi yafuatayo ni mambo kama sio 6 au 7 usiyoyafahamu kuhusu vitoto vya 2000, maana umesikia wasanii mpaka wameshtuka, wameanza kuimba kama Harmonize mwenyewe amezidi kuimba, unakuja waimbaji singeli wote wameimba kuhusu watoto wa 2000. Basi inaonyesha kama vitoto vya 2000 vimekuwa ni very very sweet hapa ulimwenguni. Basi yafuatayo ni mambo usiyoyafahamu kuhusu watoto wa 2000. Jambo la kwanza kabisa kuhusu watoto wa 2000 ni vitoto ambao vinajipenda sana. Yaani ukikikuta kimevalia mavazi yayo, akia nani we mwenyewe utang'ata kidole na uone kabisa kama unakosa uhondo. Hivyo ndo vitoto vya 2000. Sifa yao nyingine, vitoto vya 2000 ni vitoto vizuri, yaani vilimbwende. Hapa mashuga dadi hapa ndo wanapojiumaga vidole na kukuta wanamwaga mipunga yao yote, kusababisha mpaka mabraza meni wanaachwa na kukaa mbali. Mtoto 2000 ni vizuri kama nilivyokuambia. Jambo jingine kuhusu vitoto vya 2000, vyenyewe havipendi kazi kabisa. Yaani vinapenda maisha mazuri, lakini kufanya kazi havipendi. Vinapenda maisha mazuri tu, vikae ndani tu, vicheze na mitandao tu. Hivyo ndo vitoto vya 2000. Kitu kingine, vitoto vya 2000 vinapenda maisha mazuri sana. Yaani vinapenda viendeshe kwenye gari, vinapenda vile vizuri, vinapenda vitoke out, vinapenda viishi katika nyumba nzuri. Hivyo ndo vitoto vya 2000. Basi kama unakuwa na kitoto cha 2000, basi brother man hapo ibidi ujipange sana, maana mwisho wa siku utaangukia pua. Jambo jingine tena kuhusu vitoto vya 2000, vinapenda sana mitandao. Yaani namaanisha kazi zao nyingi zinafanya katika mitandao, yaani vinadanga. Na kuambia usipokuwa makini na vitoto vya 2000 utajikuta mshahara wako wote unachukuliwa na vitoto vya 2000, maana mapozi yao katika mitandao basi vitakufanya uonekane wewe ni mnyonge, utajikuta hata unakimbia ndoa yako kisa vitoto vya 2000. Jambo jingine tena kuhusu vitoto vya 2000, vinapenda wazee, yani wale wa baba walioenda na miaka mingi sana. Utastaajabu ya Musa, utaona ya Firauni. Vijana wa 2000 vinapenda sana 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 wazee, maana vinaamini wazee ni vinawanyenyekea sana, maana wazee wanavipenda sana, maana wazee ni watu ambao wanajali, wanabembeleza. Maana ukiangalia asili ya vitoto vya 2000 vina malingo na madoido madoido mengi, basi vinapenda kubembelezwa. Sasa kuyapata yoyote, basi wanawapata kwa vizee au kwa wababa walioenda na umri sana. Vitoto vya 2000 pia havina mapenzi ya kweli, yani kwao vinataka ile ni dating tu, yani kama unataka ukioe basi hapo umeumia ndugu yangu, maana wao vinahitaji maisha tu ya hapa na pale, yani mdate leo kesho mkiachana hivyo, havina mambo mengi. Jambo jingine, watoto 2000 wana drama nyingi sana za maisha. Wanavyoangalia movie za Kikorea basi ndo wanataka na maisha yao wayaendeshe namna hiyo. Hivyo basi kama usipokuwa mjanja mjanja, basi utajikuta basi we brother man umeachwa, maana watoto 2000 drama zao ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wanafanya jambo dogo tu hapo wenyewe vinalifanya jambo kuwa kubwa. Hao ndo watoto wa 2000 ndugu yangu, kama ulikuwa uwafahamu, basi ndo nazidi kukujuza ili Kusudi usionekane mnyonge unapokutana nao, ujue jinsi ya kuwaendo watoto wa 2000. Jambo jingine sana, watoto 2000 wamezalia nyumbani kwao sana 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 sana. Hii ni kutokana tu pale wanapokutana wajanja, basi wanawapachika mimba na zeni wanakimbia. Hao ndo watoto wa 2000. Yaani watoto wa 2000 sifa yao nyingine ni wanazaa watoto, yaani wao ni watoto afu bado wanazaa watoto. Lakini ukija katika ukweli, sio kama watoto 2000 ni watoto, hapana, ni watu wazima kabisa. Si mambo yao wanaoyafanya tu basi, ndio maana wamepewa jina la watoto wa 2000. Hayo ndo mambo ya watoto 2000. Niamua nikusogezee ndugu yangu hapo, ili usionekane mnyonge na usionekane mshamba, usionekane hujui ulimwengu ulipofikia. Basi mimi sina jingine la ziada. Kama una jambo jingine unalifahamu kuhusu watoto 2000, basi drop comment yako hapo chini. Jambo kubwa jingine, usisahau kulike, kusubscribe, comment na kushare ili kusudi na wengine wapate elimu hii. Mpaka wakati mwingine tena katika episodi zetu za watoto wa 2000. Sina jingine la kusema, naweza kukwambia tu adios.